Ule mstari wa 15. Waefeso sura ile ya 5 na ule mstari wa 15. Anasema kwenye mstari wa 15, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Soma kwenye tafsiri nyingine anasema be watchful. Inaenda zaidi ya angalieni sana. Be watchful maana yake kuwa mwangalifu. Kwa hiyo anasema jinsi mnavyoenenda si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Hekima gani anayoizungumzia hapa? Mstari wa 16, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa hiyo hekima anayoizungumza ni hekima ya kuukomboa wakati. Kama wakati unakombolewa, kama wakati unakombolewa, tafsiri yake ni nini? Wakati unaweza kuibiwa. Kama wakati unakombolewa, manake wakati unaweza kutekwa. Kama wakati unakombolewa, manake wakati unaweza ukawa chini ya utawala wa adui. Muda wa mtu unaweza kuwa chini ya utawala wa adui. Na ndio maana tunawajibika kuomba kwa ajili ya kesho kabla kesho haijatokea. Ndio maana tunawajibika kuomba kwa ajili ya juma kabla juma halijatokea. Ndio maana tunawajibika kuomba kwa ajili ya mwezi kabla mwezi haujatokea. Kwa nini? Tunaambiwa siku tunazoishi ni siku za uovu. Kwa hiyo muda wa mtu unaweza ukatekwa. Siku tunazoishi ni siku za uovu. Kwa hiyo hatima ya mtu inaweza ikatekwa. Majira ya mtu yanaweza yakatekwa. Kwa hiyo usiwe mjinga, ndio kitu anachokisema hapa. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ameanza vizuri akisema be watchful, uwe mwangalifu, uwe mwangalifu, pambana kuukomboa wakati. Kwa hiyo kila siku adui anapambana kuhakikisha muda wako unatekwa. Kila siku ibilisi anapambana, na ndio maana unalala usiku, anakuja anapandikiza kitu. Anachohangaika nacho ni nini? Muda wako. Kuna kitu ibilisi akipanda kwenye akili zako, kapanda kwenye maamuzi yako. Kuna kitu ibilisi akipanda kwako, amepanda kwenye utendaji wako. Na ibilisi anahangaika kupanda hivyo vitu kwa ajili ya nini? Kula muda wako, kuiba muda wako. Na ndio maana akasema mkiukomboa wakati, mkiukomboa wakati, mkiukomboa wakati. Tunaukomboaje wakati? Anapozungumza habari ya kuukomboa wakati, anazungumza habari ya hatima ya mtu, anazungumza habari ya muda ambao Mungu mtu amempa, anazungumza habari ya mifumo ya kiutendaji ya huyo mtu. Ndio wakati. Kwa anaposema mkiukomboa wakati, maana yake mapambano yaliyopo katika ulimwengu wa roho, muda uliopewa usiwe na manufaa kwenye maisha yako. Ndiyo mapambano tulionayo kwenye ulimwengu wa roho. Muda uliopewa usiwe na matokeo kwenye maisha yako. Muda uliopewa usikuletee matunda.
Sasa watu wengi kwa kutokujua tunaishi, lakini muda wetu umetekwa. Sasa sio vitu vyepesi kwamba utajua muda wako umetekwa. Sio vitu vyepesi kwamba utajua muda wako umezuiwa. Sio vitu vyepesi kwamba utajua muda wako umeshikiliwa. Kwa nini? Kwa sababu maisha yanakuwa yanaendelea. Maisha yanakuwa yanaendelea. Kama unafanya kazi unaendelea kwenda ofisini na unarudi nyumbani. Lakini anachotuambia nini? Anasema mkiukomboa, mkiukomboa, mkiukomboa wakati. Mkiukomboa wakati. Na kabla hajazungumza habari ya kuukomboa wakati, anazungumza hekima inayotakiwa kuachiliwa. Kwa sababu amesema msiishi kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Kama watu wenye hekima. Mkiukomboa, mkiukomboa, mkiukomboa wakati. Mkiukomboa wakati. Kwa nini? Zamani hizi ni za uovu. These days are evil. Mtu anaweza akashika muda wa mtu. Mtu anaweza akakamata hatima ya mtu. Mtu anaweza akakamata baraka ya mtu. Mtu anaweza akaweka zuio kwenye neema ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo muda wa mtu ukikamatwa, muda wa mtu ukikamatwa, tafsiri yake ni nini? Kusudi ambalo Mungu alikuwa amelifungamanisha na huo muda limezuiwa lisifanye kazi. Kwa nini? Kwa sababu Mhubiri 3 anatuambia kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi. Kwa hiyo wakati umebeba kusudi. Wakati ukikamatwa, wakati ukiibiwa, wakati ukitekwa, kusudi limeibiwa. Wakati ukikamatwa, kusudi limekamatwa. Wakati wa mtu ukishikiliwa, kusudi lililokuwa limefungamana na huo wakati limeshikiliwa. Na ndio maana it is very easy mwaka mzima ukaisha mtu hajafanya kitu chochote. It is very easy. Inawezekana kabisa wiki nzima ikakatika mtu hajaona matokeo yoyote. Inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi akifanikiwa kukamata muda wa mtu, amefanikiwa kukamata kilichokuwa kimefungamana na huo muda. Amefanikiwa kukamata kilichokuwa kimefungamana na huo muda. Na ndio maana lazima kuhakikisha muda ambao Mungu amekupa unakuwa na matokeo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Kwa nini? Nyakati hizi ni za uovu. Nyakati hizi ni za uovu. Sio kila mtu anakutakia mema. Sio kila mtu anataka kuona unafanikiwa. Sio kila mtu anataka kuona unaenda hatua nyingine. Sio kila mtu anatamani kuona milango yako inafunguka. Sio kila mtu anataka kuona unastawi. Shida sio watu. Shida nyakati tulizo nazo. Ni nyakati za nini? Za uovu. Yaani ile roho ya uovu inatenda kazi. Kwa kuna mtu mwingine anajikuta anashurutishwa kuwa kinyume chako. Kuna mtu mwingine anajikuta anashurutishwa kuzuia hatua zako. Kwa nini? Kwa sababu ya nyakati tulizo nazo. Kwa sababu ya nyakati tulizo nazo. Ukielewa hiki kitu utaelewa umuhimu wa kuomba. Utaelewa umuhimu wa kuomba. Kinacholeta shida kipindi chetu ni kwamba tunaishi kwenye kipindi cha kinabii. Yaani kipindi tulicho nacho ni kipindi cha uthibitisho, udhihirisho wa nabii mbalimbali ambazo zimewahi kutolewa.
Wa nabii mbalimbali ambazo zimewahi kutolewa. Kwa hiyo sisi Mungu ametuleta kwenye kipindi cha fulfillment of prophecy, kipindi cha kutimizwa kwa nabii mbalimbali. Kwa sababu kwenye Timotheo anasema siku za mwisho, siku za mwisho, siku za mwisho. Unaposoma kwenye ile Timotheo wa pili sura ya 3, anasema lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Kwa hiyo mambo yote unayoyasikia ya hatari, mambo yote unayoyasikia ya hatari yanakushangaza. Mambo yote unayoyasikia ya hatari yanakushangaza. Ni kuthibitika kwa unabii. Bwana Yesu asifiwe. Si wote tunakubaliana tunaishi kwenye nyakati za mwisho? Jina la Yesu libarikiwe. Kama unajua unaishi kwenye nyakati za mwisho, lazima pia ujue unaishi kwenye nyakati za hatari. Hiyo lazima na yenyewe ujue. Kama wamekuambia ili eneo limetegwa mabomu, lakini bado ni njia, pita kwa tahadhari. Usijifanye wewe unajua. Hakikisha unapita kwa tahadhari, la sivyo hilo bomu litakulipukia. Litakulipukia. Neno limesema siku za mwisho kutakuwako na nyakati za nini? Za hatari. Na sisi ndizo siku tunazoishi. That means what? Roho ya uovu inatenda kazi kwa kiwango cha juu sasa hivi kuliko wakati wowote. Kwa nini? Kwa sababu ni nyakati. Na ndio maana utasikia watu wakisema, zamani sisi kulikuwa hakuna shida hii, zamani sisi kulikuwa hakuna tatizo hili, zamani sisi kulikuwa hakuna nyakati. Roho ya uovu ilikuwa haijaruhusiwa, roho ya uovu ilikuwa haijaachiliwa kutenda kazi. Mtu akwambia ile miaka ya 60 hakutukuwaga na hali hii, ile miaka ya 50 kulikuwaga hakuna misiba mingi kama saizi, ile miaka ya 60 vijana walikuwa hawafanyi kama wanavyofanya sasa, kulikuwa hakuna uovu kama huu. Ni sawa. Nyakati tulizonazo sisi ni nyakati za uovu. Ndio maana tukaambiwa tusienende kama watu wasio na nini? Na hekima. Tuenende kama watu wenye hekima. Kwa nini? These days are evil. Nyakati hizi ni za uovu. Kwa hiyo Mtume Paulo akati anawaandikia Waefeso aliwaambia, lakini akati anamwandikia Timotheo akarudia akamwambia tena, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Kutakuwako na nyakati za hatari. Akisema nyakati za hatari, maana yake hazitakuwa nyakati nyepesi. Kuna matatizo yanatokea leo kwa sababu tu ya roho ya uovu inayotenda kazi, ambayo haikutenda kazi kwa staili hii hii mwaka 1970, haikutenda kazi kwa staili hii hii mwaka 1960, haikutenda kazi kwa staili hii hii mwaka 1980. Lakini leo hiyo roho imeruhusiwa kutenda kazi. Na kama Yesu atakuwa hajarudi mwaka 2000 labda na 70, hatujui hali itakuwaje. Kwa hiyo anachokuonya ni nini? Usiwe mjinga. Usiwe mjinga. Jua unaishi kwenye hatari. Jua unaishi kwenye hatari. Kwa mtu anaishi kwenye hatari, unajua anajua na aina ya maisha ya kuishi. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Wale wanaofuatilia wanajua sasa hivi vitu vyote vinafanyika kwa uwazi. Vitu vyote vinafanyika kwa uwazi. Kama ni ushirikina unafanyika kwa uwazi. Kama ni uzinzi unafanyika kwa uwazi. Kila aina ya ushetani iko wazi. Hakuna kitu unakitaka kukiona leo utakiona. Hakipo. Kila kitu kiko wazi. Ukifungua huku kwenye mitandao ya kijamii ndio hatari kabisa. Ndio hatari kabisa. Mpaka unajiuliza anayemiliki huu mtandao ameshindwa hata kucontrol. Nilikuwa nafuatilia sera za nchi moja juzi hapa, nilikuwa nafuatilia kwenye hizi TV za kimataifa, hizi broadcasting za kimataifa. Lile taifa wamezuia watoto kutumia simu. Lakini taifa la Ulaya wamezuia. Wamesema mtoto mwenye umri huu mpaka huu wamebani kutumia social media. Mitandao ya kijamii hakuna kwa mtoto ambaye hajatimiza miaka fulani. Wanahangaika na nini? Wanahangaika na nyakati za hatari. Wanahangaika na nyakati za hatari. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa anasema siku za mwisho kutakuwa kuna nyakati za hatari, maana watu watakuwa, anaanza kueleza, watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Kwa hiyo unaweza ukasema zamani ukimkuta mtoto wa mwenzako anafanya hivi ulikuwa unaweza ukamkataza, lakini sio siku hizi. Nyakati. Nyakati. Kwa sababu sasa hivi nikikuta unachapa mtoto wangu, sijui unamchapia nini. Bwana asifiwe. Lakini zamani nikikuta unamchapa, moyo wangu una amani, najua kabisa una upendo, huwezi ukamchapa bila sababu. Lakini sio leo. Ni nini? Ni nyakati. Ni nyakati. Biblia inasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Sio kweli kwamba hatuhitaji fedha, lakini kuna utofauti wa kuhitaji fedha na kupenda fedha. Kuna utofauti hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupenda fedha manake ni kuwa tayari kuiabudu, kuisujudia ili tu uipate. Yesu angekuwa anapenda fedha, angekuwa anapenda mali, angemsujudia shetani. Maana shetani alifanyaje? Alimchukua akampandisha juu ya kinara, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu, akamwambia ukinisujudia nitakupa. Yesu alimjibuje? Imeandikwa, utamsujudia Bwana Mungu wako peke yake. Period. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nini nachoelezea? Nyakati. Nyakati. Anaposema nyakati hizi ni za uovu, kwa hiyo msiwe wajinga. Msiwe wajinga. Zile precaution ambazo Roho Mtakatifu anakupa usizipuuzie. Roho Mtakatifu akikwambia usile kwenye huu msiba, ondoka. Usijifanye mjuaji. Usijifanye mjuaji. Why? Nyakati hizi ni za nini? Ni za uovu. Ondoka kimya kimya, katafute kitu kingine cha kula. Na sio lazima umwambie mtu. Cha msingi Roho Mtakatifu amekukataza wewe. Cha msingi Roho Mtakatifu amekukataza wewe. Roho Mtakatifu akikwambia usishuke kwenye hili eneo, usishuke. These days are evil. Nyakati hizi ni za uovu. Roho Mtakatifu akwambia usishirikiane na huyu mtu, usijifanye kielele. Na kama unaona kuna umuhimu sana wa kushirikiana naye, rudi kwanza kwenye maombi. Kaombe tena, kaombe na tena, kaombe na tena. Uone kama Mungu anakupa hiyo nafasi. Kwenye nyakati hizi hatufanyi kitu kwa sababu kuna mtu mwingine anafanya. Kwenye nyakati hizi hatutembei na miemko na hisia na pressure na sio nyakati hizi. Nyakati hizi ni nyakati za utulivu. Na Yesu alituonya mbele. Alisema watawaambia yuko huku, Watawaambia yuko huku, msikimbie kimbie, muwe na utulivu. Na wengi watakuja kwa jina langu. Watakuja kwa jina langu, alisema Yesu. Kwa hiyo sio kila aliyekuja kwa jina la Yesu ni wa Yesu. Hiyo sentensi ni ngumu sana. Sio kila aliyekuja kwa jina la nani? La Yesu. Ni wa nani? Yesu si alisema mwenyewe, watakuja kwa jina langu. Watakuja kwa jina langu. Na watafanya na ishara. Watafanya na ishara. Alisema kama hiyo haitoshi, watatokea na makristo wa uongo. Yaani kuna watu tayari watatembea kwenye level yangu. Watatembea kwenye level yangu. Lakini kwa uongo. Na watajiita Kristo. Lakini mimi ninachosikia mzigo rohoni, nyakati, nyakati. Kwa nini anatuambia tusiwe wajinga? Maanake kuna namna usipokuwa mwangalifu unaweza kuibiwa. Kuna namna usipokuwa mwangalifu muda wako unaweza kutekwa. Kuna namna usipokuwa mwangalifu familia yako inaweza ikakaa kwenye zuio. Kwa nini? Kwa sababu ya kutokutambua nyakati. Kutokutambua nyakati. Nyakati ulizopo ni nyakati za aina gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu. Kwenye kipindi hiki usifikiri mtu atakusifu wewe. Ni nyakati. Kwanza mtu akiona unasifiwa anakasirika. Kwa nini usifiwe wewe? Ni nyakati, kuna roho inayotenda kazi. Na ndio maana kuna watu akianza kusema vizuri kidogo ofisini, akianza kusema vizuri kidogo kwenye biashara, kesho amepotea. Kuna mtu akianza kuonekana vizuri kidogo kwenye eneo fulani, kesho kafutwa, kesho kapotezwa. Kwa nini? Kwa sababu watu wanataka wasifiwe wao na sio wewe. Ukielewa kitu cha namna hii, hautaishi kizembe. Ukiona kuna neema inaanza kuonekana ndani yako, kuna namna Mungu anaanza kukuinua, utaanza kuhakikisha na ulinzi wa Mungu unakuwa mkubwa kwako. Kadri Mungu anavyokuinua, kadri Mungu anavyokutambulisha, ndivyo kadri wewe unavyotakiwa kushuka na kunyenyekea mbele za Mungu. Yaani kadri Mungu anavyokupandisha, wewe hakikisha unashuka kwake. Usipande pamoja naye. Ninamaanisha kitu gani? Kadri milango yako inavyofunguka, kadri Mungu anavyokutetea, ndivyo kadri unavyotakiwa kufunga na kuomba na kujizingira na ukuta wa moto na kujizingira na damu ya Yesu. Yaani kadri unavyoendelea kwenda. Sasa angalia, inakuwaga vice versa. Na kufunguka, anaacha na kuomba. Milango yake ikianza kufunguka, anaacha kutafuta uso wa Mungu. Anasahau nyakati anazofanya nini? Anazoishi. Ninachozungumzia ni nini? Ninazungumzia nyakati. Nyakati hizi ni za... Ngoja nitoe mfano huu. Kipindi cha corona tulikuwa hatuishi maisha yoyote, si ndio ukweli? Kipindi cha corona kila kitu tulikuwa tunatake nini? Precaution. Kipindi cha corona mtu ana sanitizer zake kwenye begi. Ni nini? Ni nyakati. Ni nyakati. Kipindi cha corona lazima uwe na ile nini? Barakoa, au ni ya nguo au ni ya nini, uwe nayo, unatembea nayo mfukoni, unatembea nayo kwenye begi. Sio chini ya mara mbili airport walinizuia kwa sababu sikuwa na barakoa. Ni nyakati. Na Bwana alikuwa mwaminifu, alikuwa ananinunuliaga watu waliobeba za ziada. Unakuta umesahau. Na wakati mwingine huwezi pata hapo. Wanakuambia hapana, huwezi kuingia kwenye ndege bila barakoa. Huwezi kuingia bila barakoa. Anatokea mtu mwingine anakuwa nazo za ziada, anakupa. Lakini sio kwamba lazima uvae, ila uwe nayo. Kwa nini? Wanataka tahadhari. Wanataka tahadhari. Nini? Nyakati. Nyakati. Kila mahali ulipoingia ulikuta maji ya kunawa na ulikuta na sabuni. Mpaka bajeti.
Vipaumbele vilitoka kwenye chakula vikaenda kwenye sabuni. Vipaumbele vilitoka kwenye starehe vikaenda kwenye barakoa, vikaenda kwenye sanitizer, vikaenda. Nazungumza nini? Nazungumza nyakati. Nyakati. Yesu wakati anaulilia mji wa Yerusalemu alisemaje? Alisema utapigwa wewe Yerusalemu. Kwa nini? Kwa sababu kutambua nini? Majira ya kufanya nini? Ya kujiliwa kwako. Hukutambua nyakati. Ngoja nikwambie, moja ya changamoto tunazokutana nazo na mahali ibilisi anapopata mlango ni pale sisi tunaposhindwa kutambua aina ya nyakati. Sasa unisikilize, hiki kitu kitakusaidia. Kuna nyakati ambazo ziko kwenye level ya nchi. Kama taifa tuko kwenye nyakati zipi? Kuna nyakati ambazo zipo kwenye level ya mji. Kama mji mko kwenye nyakati zipi? Kuna nyakati zinakuwepo kwenye level ya ukoo. Kama ukoo mko kwenye nyakati zipi? Kuna nyakati zinakuwepo kwenye level ya familia. Kama familia mko kwenye nyakati zipi? Kuna nyakati zinakuwa kwenye level ya mtu binafsi. Mimi kama mimi binafsi napitia kipindi gani? Kuna nyakati zinakuwa kwenye level ya ndoa tu. Ndoa yetu sasa hivi inapitia kwenye kipindi gani? Ukishindwa kuzitambua hizo nyakati, utashindwa kujua kitu sahihi cha kufanya, na ibilisi atakupoteza. Na ibilisi atakupoteza. Kwa nini? Kwa sababu nyakati zimebeba spirit, zimebeba roho. Nyakati zinaweza zikaamua anguko la mtu. Nyakati zinaweza zikaamua kuinuka kwa mtu. Kwa hiyo kitendo cha kujua ninapita kwenye nyakati za aina gani kinakusaidia kujua aina ya maamuzi ya kufanya, kinakusaidia kujua namna ya kutumia fedha, kinakusaidia kujua watu wa kuambatana nao, kinakusaidia kujua mzigo wa maombi unaotakiwa kuuachilia, nguvu unayotakiwa kuiachilia. Nyakati ulizonazo ndio zinatakiwa kudetermine aina ya maisha unayotakiwa kuishi. Ndio maana huwezi kuishi maisha ya kila mtu. It is impossible. Wala asikudanganye mtu. Huwezi kuishi maisha ya mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu anatembea kwenye nyakati zake. Kila mtu anatembea kwenye nyakati zake. Kila mtu anatembea kwenye kipindi chake. Ninaweza nikawa niko kwenye maombi ya kufunga ya siku 21, nang'ang'ana na Mungu kwa ajili ya kitu fulani, nang'ang'ana na Mungu kwa ajili ya kitu fulani. Kwangu mimi hizo siku sio siku za amani, ni siku za vita. Sio siku za furaha, ni siku za kung'ang'ana na Mungu. Lakini kuna mtu mwingine hizo siku zake yeye kwake ni siku za sherehe. Wakati mimi niko kwenye vita, wakati mimi niko kwenye bato, wakati mimi ninapambana, Mungu nirudishie, nirejeshe, nitetee, nionekanie. Kuna mtu mwingine yuko kwenye shukrani. Mungu ninakushukuru, umeonekana, umetenda, umejidhihirisha. Siwezi nikajaribu kuishi maisha yake. Siwezi nikajaribu kuishi maisha yake kwa sababu tuko kwenye nyakati tofauti. Ndio kile Mtume Paulo anachotuambia, msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Ujue kusudi la Mungu kwenye maisha yako kwa kipindi hicho ni lipi. Mungu anataka nini kwako saa hiyo? Alafu wakati huo huo ujue kipindi unachoishi ni kipindi cha aina gani. Kipindi unachoishi ni kipindi cha uovu. Sio kila mtu anakutazama vizuri, sio kila mtu anataka kuona unasifiwa, sio kila mtu anataka kuona mambo yako yanaenda. Watu watakuwa wenye kujisifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye kiburi. Ni kipindi hiki tunachoishi. Sio kila mtu atakujibu vizuri, sio kila mtu atakuunga mkono. Watu watakuwa wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Kwa hiyo ina maana kuna kipindi watu walikuwa safi, kuna kipindi watu walikuwa na shukrani, kuna kipindi watu, lakini sio sasa. Sio sasa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu. Kuna watu hawataki negotiation, hawataki reconciliation. Hutaki, hutaki. Na mimi sitaki. Na ndio inaishia hivyo. Na unaweza ukakuta ni kwenye familia.
Usihangaike na huyo mtu, jua ni nyakati. Wewe nenda kwenye ulimwengu wa roho. Tumia Wakorinto wa pili sura ya 10. Maana ingawa tunaenenda katika roho, katika mwili, hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili, bali silaha za vita vyetu sisi zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kupigana vita ya nyakati, huwezi ukapigana kwa kutumia damu na nyama, huwezi. Maana unadili na ngome, unadili na ngome, unadili na ngome, unadili na ngome, unadili na ngome ambazo lazima ziangushwe kupitia higher authority, kupitia nguvu iliyo kuu. Hiyo nguvu ishuke kwenye nyakati. Kwa mujibu wa neno la Mungu, Biblia inasema Mungu peke yake ndiye mwenye uwezo wa kubadili nini? Nyakati. Mungu peke yake ndio mwenye uwezo wa kubadili nyakati. Mungu peke yake ndio mwenye uwezo wa kubadili mifumo. Peke yake. Kwa hiyo kuna vitu viko kwenye nyakati vya uharibifu, vya uovu, vya mauti, vya nini. Usije ukafikiri utadili navyo kwenye damu na nyama, wala usije ukajaribu. Rudi kwenye higher authority, rudi kwenye mamlaka iliyo kuu, kudili na hicho kitu ndani ya mtu, kudili na hicho kitu ndani ya nchi, kudili na hicho kitu ndani ya familia, kudili na hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu vita ulionayo wewe ni vita ya nyakati. Uko kwenye nyakati za aina gani? Kwa hiyo hata kufanya biashara kwenye kipindi hiki sio kama ilivyokuwa zamani. Hata kupata kazi kwenye kipindi hiki sio kama ilivyokuwa zamani. Vitu vimebadilika. Kwa hiyo msisitizo wa Roho Mtakatifu hapa ulikuwa ni nini? Mkiukomboa wakati. Mkiukomboa wakati. Mkiukomboa wakati. Maanake wakati wa mtu unaweza ukazuiwa, wakati wa mtu unaweza ukakamatwa, wakati wa mtu unaweza ukatapeliwa, wakati wa mtu unaweza ukashikiliwa. Na Ibilisi anatumia vitu mbalimbali kuhakikisha anauzuia wakati wa mtu kwenye maisha ya mtu, kwamba wakati wake usiwe na matokeo, kipindi chake kisiwe na matokeo. Kwa hiyo mtu anakuwa anaenda tu, anaenda tu. Ndio maana akasema angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi hakuzuii kuendelea. Lakini sasa uwe mwangalifu, ninaendeleaje? Ibilisi hakuzuii kutembea, wewe tembea. Ibilisi hakuzuii kwenda kazini, wewe nenda tu kazini. Ibilisi hakuzuii kufanya biashara, wewe fanya tu hiyo biashara. Lakini matokeo ndio atayazuia. Na ndio maana Ibilisi hazuii watu kwenda kanisani. Shetani angekuwa na uwezo wa kuzuia watu kwenda kanisani, labda tungeshtuka. Wachungaji wangeshtuka. Lakini hawazuii. Shetani hawazuii watu kwenda kanisani. Tena anawatia moyo, nendeni. Go, go, go. Ndio maana Jumapili ibada zote za kwanza zimejaa, za pili zimejaa, za tatu zimejaa, kama ziko nne na ya nne imejaa. Na makanisa zinajaaga zote. Zingine zinapungua kadri ya muda unavyoenda. Sio shida kwake. Shida kwake matokeo. Shida kwake ni matokeo. Kwa hiyo maadamu Mungu amekupa nafasi, maadamu Mungu amekupa nafasi na Mungu anakusemesha, anataka ujue kwamba muda unaweza ukatekwa, muda unaweza ukazuiwa, lakini mtu akiwa anaendelea na maisha. Na ndio maana sehemu nyingine unaona akisema nitakurudishia ile miaka iliyoliwa na nzige. Ililiwa mimi nikiwa nafanya nini? Ililiwa ukiwa unaendelea. Sio kwamba ulikuwa umelala. Hiyo miaka ililiwa saa ngapi? Ililiwa ukiwa unaenda ofisini na unarudi. Ililiwa ukiwa unaendelea na shughuli zako. Siku unayoshtuka Mungu anasema nitakurudishia hiyo miaka, maana ilipotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapoenda mbele za uso wa Mungu, tunamwambia Mungu, Mungu, kama kuna muda wangu umekamatwa na sina habari, kama kuna muda wangu umezuiwa na sina habari, kama kuna muda wangu umetapeliwa na sina habari, ninaomba unisaidie nisije nikashtuka wakati wa matokeo mabaya, nisije nikashtuka wakati vitu ndo vimestack. Mungu nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Chochote kilichozuiwa, chochote kilichoshikiliwa, chochote kilichokamatwa, Mungu nisaidie, nikomboe wakati. Siku hizi ni za uovu. Tena umesema nisiwe mjinga. Mungu nisaidie, ujinga wangu uko wapi? Inawezekana nina ujinga na sina habari. Inawezekana kuna kitu natakiwa kufanya na sifanyi. Ninaomba hiyo neema yako ya kuniokoa. Ninaomba hiyo neema yako ya kunisaidia. Inawezekana akili zangu zimetiwa giza, sina habari. Inawezekana kuna maamuzi natakiwa kufanya na sifanyi. Inawezekana kuna vitu natakiwa kujihusisha navyo na sijihusishi navyo. Ninaomba huo mkono wako uwe juu yangu. Ninaomba huo mkono wako uwe juu yangu. Inawezekana kuna vitu natakiwa kuviona na sivioni. Na sivioni. Mungu, naomba unifungue macho nione ninachotakiwa kuona, kwa sababu kama natakiwa kuukomboa wakati huo, wakati unaweza kuwa umefungwa wapi? Huo wakati unaweza kuwa umezuiwa wapi? Huo wakati unaweza ukawa umeshikiliwa wapi? Na Ibilisi yuko very tricky. Atakapokamata wakati wako, hatakupa nafasi ya kujua kwamba umekamatwa, mpaka siku matokeo ya kile alichokuwa anakitaka yanapokuja kuonekana, ndio unakuja kugundua, ina maana muda wote huu nilikuwa napoteza muda. Ndio. Na kazi ya Roho Mtakatifu ni nini? Ni kukupasha habari kwamba mwanangu, muda wako umeshikiliwa, muda wako umezuiwa, muda wako umeshikiliwa. Usiinvest kwenye hilo eneo, linapoteza muda wako. Wale waliowahi kuingia kwenye biashara na hawajawahi kufanya biashara watanielewa vizuri. Unaitishiwa pesa. Sasa kuna kitu kizuri sana huku, njoo ujaribishe. Kuna kitu kizuri sana huku. Ehe, mnafanyaje? Anakupa na maelezo namna ya kufanya, ni shilingi ngapi? Unaambiwa utoe hela nyingi. Unaweza, wengine wanaambiwa utaanzia 500,000, mwingine anasema wewe utatoa milioni 3, mwingine anaambiwa, na unachukua fedha unazipeleka ukiamini kuna matokeo. Unakuja kukuta baada ya muda sio mrefu umeingia kwenye deni linalokupotezea muda mwaka mzima. Huyo mtu huwezi kumshtaki, huwezi kumpeleka polisi, huwezi kufanya kitu chochote, maana mlipatana. Maana mlipatana. Mwambia ni hasara ya kwetu wote, mnafanyaje? Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini muda wako ndio umefanya nini? Ndio umepotea. Muda wako ndio umepotea. Ninawafahamu watu ambao wanalipa madeni ya pesa ambazo hawajatumia wao. Ni pesa alizotumia mtu mwingine, lakini deni analipa yeye. Nini kimetokea? Kuna mahali fulani, kuna mahali fulani, kuna kitu fulani kilitokea. Kuna kitu fulani kilitokea. Kwa hiyo anaposema mkiukomboa wakati, mkiukomboa wakati, kuna vitu vingi sana vimefungwa hapo ndani. Kuna vitu vingi sana vimefungwa hapo ndani. Ndio maana amezungumzia hekima. Msiishi kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Kwa hiyo unahitaji wisdom ya kukusaidia. Usiingie kwenye eneo ambalo linaenda kufunga mwaka mzima. Usiingie kwenye eneo ambalo linaenda kukufunga miaka miwili. Kuna watu ambao anatumikia. Yaani ngoja nikueleze, kama jinsi mtu anavyotumikia kule gerezani Kisongo, ndivyo mtu anavyoweza akatumikia gereza la madeni. Sio, unanielewa nilichosema? Magereza yametofautiana tu. Yametofautiana tu. Kuna mtu anatumikia lile halisi. Kuna mtu anatumikia gereza la madeni. Anakaa kwenye hilo gereza kwa miaka lesei hata mitatu. Hakuna anachokifanya kwa ajili yake. Hakuna anachokifanya kwa ajili yake. Kila kitu anafanya kwa ajili. Kwa hiyo muda wake wote umeshikiliwa. Kwa nini? Kila anachokizalisha lazima akipeleke. Kila anachokizalisha lazima akipeleke, lakini sio kwa ajili yake. Sasa wale wengine ambao muda wao umeibiwa kwenye pombe, muda wao umeibiwa kwa wanawake, muda wao umeibiwa sijui wapi. Kila mtu kuna namna muda wake umefanya nini? Umeibiwa. Kuna mtu mwingine ibilisi anamzuia asiwe na wazo la kuzalisha kwa kipindi labda hata cha miezi 6. Manake muda wote wa miezi 6 huyu mtu amefanya nini? Ameibiwa. Kuna mtu ibilisi anamzuia asiwe na wazo la kupata hatua mpya kwenye maisha yake labda kwa mwaka mzima. Nini kilichotokea? Huo mwaka wote ibilisi ameufanya nini? Ameuiba. Ibilisi ameuiba.
Kwa nilikuwa naeleza nini? Magereza yako tofauti tofauti. Magereza yako tofauti tofauti, yako tofauti tofauti. Kwa hiyo tunapoenda mbele za uso wa Mungu tunamwambia Mungu, sijui mimi nimeibiwa wapi. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini damu yako yatosha kuniokoa. Damu yako yatosha kunitetea. Na popote ulipoibiwa, damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili yako. Bwana akakurejeshe. Chochote kilichozuiwa, kilichokamatwa, damu ya Yesu ikaingilie kati. Mungu akarejeshe muda wako, akarejeshe vitu kwenye mikono yako, akarejeshe vitu kwenye utawala wako, akarejeshe vitu kwenye mamlaka yako. Bwana akavirejeshe bila kujalisha vimekamatwa, vimezuiwa kwa namna gani. Kwa nini? Kwa sababu yeye peke yake ndiye mwenye uwezo wa kubadilisha nyakati na majira kwenye maisha ya mtu. Huo uwezo anao, bila kujalisha umestruggle kwa kiwango gani, bila kujalisha wapi ibilisi alitaka uelekee. Iko neema ya kutusaidia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Kumbuka kitu Mungu anachotusemesha. Mungu anatusemesha kwa habari ya kukomboa wakati uliobeba hatima zetu. Kwa chochote kilichobeba hatima zetu, Mungu akatupatanishe nacho. Ninaomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Mungu wetu. Unaweza ukashika na sadaka yako Bwana aliyokupa. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana Yesu. Sema katika jina la Yesu, muda uliokamatwa kwenye maisha yangu, muda uliozuiwa kwenye maisha yangu, leo kwa damu ya Yesu ninaurejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nyakati ambazo zimefunga hatima Bwana alionipa leo, kwa damu ya Yesu ninafungua hiyo hatima kwa jina la Yesu.
Nyakati ambazo zimefunga hatima Bwana uliyonipa leo, kwa damu ya Yesu nafungua kwa jina la Yesu.
Nyakati zilizotumiwa na ufalme wa adui kuzuia jina langu, kuzuia kibali changu, kama ni sasa, damu ya Yesu iingilie kati kuniponya na kuniokoa.
Nyakati na ufalme wa kuzuia jina langu, kuzuia kibali changu, kama sasa damu ya Yesu iingilie kati kuniponya na kuniokoa.
Kwa damu ya Yesu narudisha baraka zangu kwenye mikono yangu, narudisha kibali changu kwenye jina langu, narudisha neema yangu kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu nabadilisha baraka zangu kwenye mikono yangu, narudisha kibali changu kwenye jina langu, narudisha neema yangu kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu.
Kila mitego iliyowekwa na ufalme wa adui ninaitegua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mitego iliyoletwa na ufalme wa adui naipungua kwa damu ya Yesu, kwa roho za uovu naotia uchumi wangu, achia nafasi yangu, achia heshima yangu kwa damu ya Yesu.
Roho za uovu, achia uchumi wangu, achia nafasi yangu, achia heshima yangu kwa damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu. Baba, tunajikabidhi tena kwenye msalaba asubuhi ya leo. Umesema nyakati tulizopo ni nyakati za uovu, kwa sababu hiyo tusiwe wajinga. Umesema tukomboe nyakati ulizotupa. Baba, tumesimama kwenye zamu zetu asubuhi ya leo, tumesimama kwenye zamu zetu asubuhi ya leo. Haijalishi nini kimeibiwa kwenye nyakati za baba huyu, haijalishi nini kimeibiwa kwenye nyakati za mama huyu, haijalishi zuio lililopo kwenye nyakati zake, kwenye familia yake, kwa watoto wake, haijalishi zuio lililopo. Baba, tunaita hiyo damu ya msalaba, hiyo damu ya msalaba, hiyo damu ya msalaba, hiyo damu ya msalaba, kurejesha kile kilichoibiwa, kilichozuiwa, kilichokamatwa, kurejesha kile kilichotapeliwa. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ingilie kati, ingilie kati, arejeshewe, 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 arejeshewe hizo nyakati, arejeshewe hizo nyakati, arejeshewe hizo nyakati kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Aone tena ambacho adui amezuia asikione, asikie tena ambacho adui amezuia asikisikie, aende hatua ambayo adui amezuia asiende, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu yako Bwana imtetee, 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 imtetee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nafunga hiyo milango ya uovu na uharibifu, nafunga hiyo milango ya mabaya, nafunga hiyo milango ya mabaya kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Neema yako Bwana yatosha, yatosha kumtetea, yatosha kumsaidia, yatosha kumuinua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako Bwana yatosha, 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 yatosha. Namwachilia kwenye damu yako, namwachilia kwenye damu yako, aokolewe na watu wabaya, aokolewe na roho za uharibifu, aokolewe na nyakati hizi za uovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa damu ya Yesu, kilichoibiwa, kilichoibiwa, Kilichotapeliwa, kilichozuiwa, Baba ninakirejesha tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huo utukufu uwe juu yake tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unaweza ukaendelea kuachilia sadaka yako ukiwa unaendelea kuomba. Baba, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwaminifu. Tunaunganisha maombi haya na sadaka zetu asubuhi ya leo.